Kutokana na kuwa washiriki kwa asilimia kubwa ni waelewa na jambo ni lao, hakuwa na changamoto za kivyo, na kwa kweli kikao kimekwenda vizuri. Kocha Hatibu Zuberi ambaye ndiye alikuwa anaongoza kikao hicho akiwa mwenyekiti amebainisha hayo mara baada ya kumalizika kikao cha kutoa maoni ya rasimu ya katiba ya umoja wa wachezaji waliocheza katika madaraja ya kati katika miaka ya mwishoni mwa 80 na mwanzoni mwa miaka ya 90.
Kwa bahati nzuri mapendekezo yamekwenda bila matatizo yote, wajumbe walichangia na tunatarajia kupeleka kwa mrajisi ili kusajiliwa. Hakukuwa na changamoto kwa sababu 90% washiriki ni waelewa, ni watu wa sports na ambao wanafahamu nini mahitaji ya group. Hilo ndio lilokuwa tumelifanya kwa.
Baadhi ya wanaumoja huo nao walikuwa na haya mara baada ya kuhitimisha kikao hicho.
Kwa kweli, kwa upande wangu mimi kama mimi nimefurahi sana, jambo la kwanza. Na jambo la pili, umoja wetu unakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Na nafikiria hakuna mtu ambaye anakuja akaona kwamba kuna kitu tunashuka chini. Mimi naona tunaenda juu na wenzangu wanaona tunaelekea juu. Kwa hilo jambo la maana zaidi na la msingi, kwanza kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na kutujalia yale tunayopanga yakamilike, kwa sababu tuna nia nzuri na tunayofanya ni mambo mazuri kwa upande wetu.
Mimi faraja yangu na furaha sana kwa sababu kwa muda mrefu tumepita bila kukutana, lakini baada ya kukutana katika muda mdogo tumeweza kukaa tukakubaliana mambo mengi, na leo tumepitisha katiba yetu. Tunaomba wale ambao waliokuwa mbali, waliokuwa wamejitenga, tulikuwa pamoja nao, waje tujoin pamoja ili tusonge mbele. Hichi tunachokifanya sasa hivi si faraja kwetu tu, hata watoto wetu watakuja watakithamini sana, watatuona tumefanya jambo moja zuri sana. Kuna wenzetu wengi wamepita wameshindwa kufanya kama haya, ila sisi Mungu katuwezesha, tumeweza kufanya hili, na Mungu atujalie atuwezeshe tuendelee kufanya mazuri zaidi ya hapa.
Tumefanya hichi kikao kilikuwa hakina mvutano wala hakina upinzani, ila tu ni kurekebisha baadhi ya vipengele tulikuwa tumeviweka na watu wengine walichokuwa wamecomplain tumesawazisha na tumeweka sawa. Natumai tumepitisha vizuri tu, wala hakuna matatizo.
Umoja wetu tumeanzisha, kwa hivyo ili umoja utambulikane, kwa sababu sisi ni wanamichezo, imebidi tuanzishe tujadili katiba yetu. Kwa hivyo leo tumekuja rasmi kuwasilisha ili tupeleke kwa mrajisi, tuwe registered na tuwe tunatambulikana officially. Tumefanya hivi kwa sababu tunajua kuna fursa ambazo zinatokezea miongoni mwa vyama vya michezo. Kwa hivyo tukaona na sisi tuwakilishe nini, tupeleke rasmi yetu ya katiba ijulikane kabisa. Hii tumefanya kwa sababu tunajua tutapata fursa nyingi, kwa sababu kuna wenzetu ambao wanakuja kutoka nje, tutapata kushirikiana nao once tutakapokuwa tuko officially, lakini ikiwa tupo tu hivi hivi, sifikiri kama itatupeleka pahala.
Kocha Hassan Kapula ambaye naye amehudhuria kikao hicho ameelezea faraja yake juu ya jambo hilo.
Kiukweli nimefurahi sana kuona vijana wangu wa zamani, wanafunzi wangu ambao nilikuwa nimewafundisha wamekamatana na majibiari. Kikweli hichi kitu walichokifanya ni kizuri sana, na nategemea kuanzia siku ya leo kama watakaa pamoja, watashirikiana kama ambavyo waliokubaliana, basi nina hakika kwamba utakuwa ni mwanzo mzuri na mfano kwa watu wanaokuja baada ya kuondoka hawa.
Wana umoja huo maarufu Juvenile mwaka 1987 wametumia nafasi hiyo kuombea dua na kuwashukuru wenzao wakiwemo walio nje ya Zanzibar kwa mashirikiano na michango yao mikubwa ya hali na mali wanayoitoa kufanikisha jambo lao.
Kwanza mpaka hapa nilipofika nawashukuru sana, na Mwenyezi Mungu awatie roho ya imani na awape nguvu ya kuweza kufanya zaidi walivyofanya. Inawezekana wana nia nzuri zaidi ya kufanya makubwa zaidi, lakini bado uwezo pengine unawagomba gomba. Kwa Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape afya bora na awazidishie uwezo. Baada huo waliokuwa nao wawe nao zaidi. Sisi tuko pamoja na wao kama wao walivyokuwa pamoja na sisi.
Wale wote ambao tuloshirikiana nao, tulocheza nao pamoja miaka iliyopita nyuma, waliokuwa wapo nje ya nchi, Kwa msaada wao tunashukuru sana, na Mungu awazidishie, afanyie wepesi katika mambo yao ili wazidi kuweza kutusaidia, tuwe pamoja, tunawapenda kama wanavyotupenda, na Mungu awajalie azidi kuwafanyia wepesi ili waweze kutusaidia zaidi na zaidi, tusonge mbele kwa pamoja.
Nataka kuambia kwamba hili suala tumekwenda nalo vizuri tena sana, na wala wasiwe na wasiwasi, tumepitisha vizuri tu ni rasimu, na natumai wao wenyewe wataiona kwenye grupu na wataisoma, wataangalia tulivyopitisha, naamini mambo yatakwenda vizuri.
Mpaka sasa hivi tunashukuru na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii kubwa ambayo tumefikia, na tunawatoa hofu wale ambao wako nje ya nchi, manake ninajua watakuwa na wasiwasi vipi rasimu ya katiba imekwenda. Tunatoa wasiwasi, tunaambia kama kila kitu kimekwenda vizuri. Tunashukuru kwa hilo.
Kocha Hatibu maarufu kocha wa Harambee Stars ya Michenzani ametoa wito kwa viongozi, wapenzi na wachezaji ambao walikuwa pamoja katika miaka hiyo wasogee, kwani umoja ni nguvu.
Ningelipenda kuwaomba wote ambao kwa muda ule waliokuwa makocha, wachezaji, watupe nguvu zao kwenye hili swala, kwa sababu hapo tulipokuwa tunafanya hizi kazi tulikuwa tunafanya kazi kwa upendo. Kwa hivyo na sasa hivi tuwarithishe vijana wetu ili waliendeleze mbele kama tulivyolianza sisi, wajiunge katika kikundi chetu.
Mkutano huu wa kujadili rasimu ya katiba kuelekea umoja rasmi utakaotambuliwa kisheria umeshukuru mchango wa mwenzao MC Du. Umefanyika katika ukumbi wa ZBC Radio Raha Leo ukisimamiwa na mwanasheria msomi Mustafa. Umoja huo unahusisha mchezo wa mpira wa miguu umekuwa gumzo mjini hapa, hasa baada ya kuamua kufanya iftari ya pamoja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani iliyopita.